Naam.
Afisa habari wa Singida Fountain Gate. Game imemalizika dhidi ya Simba, mnapoteza kwa magoli 2-0. Umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa ujumla kwa sababu timu zote zimecheza kwa kupambana, kwa kila timu kuonesha kwamba inatafuta kitu, lakini huu mchezo ulikuwa ni muhimu zaidi kwa Simba. Simba ilikuwa na alama tatu, ilikuwa inatafuta alama tatu nyingine. Sisi tayari tulikuwa tumeshafuzu kwenda katika hatua inayofuata kwa sababu tumeshinda michezo miwili kati ya mitatu kwenye kundi letu. Leo tulikuwa tunakamilisha ratiba. Kwa hiyo pressure kubwa haikuwa kwetu, pressure kubwa ilikuwa kwa Simba. Yale mlikuwa mnaona ya kuwa push push ile ni kutaka kutengeneza hype ya game iwe nzuri, lakini kiujumla Simba wamekuja na upinzani mkali na wamepata walichokitaka. Pongezi kwao.
Wao mmewaachia au mmewaweza?
Wapo.
No, wametuweza. Wametuweza, tumeingia kwenye mfumo, wametulabua.
Nilichopenda ni kwamba umekubali kwamba mmeingia kwenye mfumo, wamewarapua.
Yeah, wametulabua. Unajua tulikosa discipline hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ukiangalia tumeenda sare, wachezaji walikuwa na discipline ya kutosha hasa kiufundi. Kipindi cha pili Simba wameangalia makosa yetu, wameenda kutengeneza mbinu zaidi, wamefanya subs nzuri, wamepata matokeo na imewalipa. Kwa hiyo Singida tumefeli kimbinu katika kipindi cha pili, nadhani wachezaji wetu hawakuwa na nidhamu ya kutosha, na hilo ndio jibu ambalo hata mwalimu alinipa. Tulipomaliza tu mechi nikamfuata mwalimu, unahisi tatizo ni nini? Akasema tumekosa nidhamu kipindi cha pili, na nafikiri hilo kama mwalimu amelisema, maana yake naenda kulifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi. Uzuri bado Zanzibar tupo. Tupo sana, na tunachosubiri sasa hivi ni kujua ni nani tunaenda kukutana naye katika hatua ya robo finali.
Hussein, ikiwa kabla ya kuchezwa mechi ya Simba na Singida inatafsiriwa kama mechi bonge moja la mechi, tena mechi tafu kweli kweli. Lakini baada ya matokeo inaonekana mechi ni kwa upande wa Simba, hususan baada ya dakika 90 kwenye scoreboard. Nini changamoto kwa Singida?
Kwani unaona ilikuwa mechi nyepesi?
Ni mechi ndio ngumu.
Mechi ilikuwa ngumu sana. Pamoja na kwamba sisi tulikuwa hatutafuti chochote zaidi ya kutafuta heshima, lakini ilikuwa ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo imewaweka mashabiki wote hata wa Simba wamekaa roho juu katika kipindi chote cha dakika 90. Kwa hiyo sio kama inaonekana ni mechi ngumu tu, ni mechi ngumu kweli kwa sababu zinakutana ni timu ambazo zote ni timu nzuri, timu bora, wachezaji wazuri, wanapambana kuonesha uwezo wao. Kwa hiyo Simba leo wametuweza tena kwa mara nyingine, na tunakubali wametuzidi kimbinu, wametuzidi uwezo, leo wamepata matokeo. Tutaenda kujipanga kukutana nao katika mechi zinazofuata endapo tutakutana nao tena.
Singida mnaendelea kuwa wanyonge wa Simba Sports Club. Tunaweza tukasema hivyo.
Sio wanyonge, wanyonge inamaanisha nini? Kwa sababu lakini no, inatokea tunaweza tukawafunga, tunaweza tukapata sare, kwa hiyo yes.
Hamjawahi kuwafunga. Wanawafunga kila siku.
Lakini jamani, Simba bado ni timu nzuri, ni timu kubwa, ni timu ambayo ina uzoefu. Kwa hiyo inawezekana wanatufunga hata kwa uzoefu tu, kwa uzoefu, lakini bado tunaamini tunaweza tukakutana nao siku nyingine tukawafunga.
Kama unapewa nafasi kutaja leo mchezaji gani wa Simba umeona amecheza vizuri sana?
Alikuwa mchezaji bora leo. Amecheza vizuri sana Fabrice Ngoma, lakini pia hata Onana, mimi kwa upande wangu naona Onana anacheza vizuri. Lakini kwa ujumla mimi naweza nikawasifu wachezaji wa Simba, walikuwa na discipline ya kutosha tangu mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, na ndio maana wamepata matokeo.
Mmetoa pia mchezaji alionyesha mchezo wa kiungwana, Kevin Kijili.
Yes, Kevin Kijili ameonyesha fair play katika mazingira mengi. Nadhani mlikuwa mnaona kwenye mchezo, alikuwa mchezo ulikuwa na pressure, lakini bado alimaintain kuona kwamba hii ni game la kuangalia pia afya za wachezaji wa wapinzani. Na hicho nadhani hata jopo la majaji ambao wametoa tuzo hiyo waliangalia kwa umakini na wakaona na anastahili kusema kweli. Yeah.
Bila shaka kuna funzo mmeondoka nalo kwenye mchezo huu dhidi ya Simba.
Yes, kuna funzo, lakini pia jamani. Ndio nachokisema. Hii haikuwa mechi ya maamuzi. Yaani mechi hata Simba wangetufunga buku, haibadilishi chochote.
Na ulikuwa tayari kufungwa hata buku.
Yaani ingetokea Simba yani ile pu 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 goli 5 bado haibadilishi chochote.
Fedhea hiyo.
Mimi mechi na Simba ambao naitamani ni ile mechi ya maamuzi. Yaani ikitokea tunakutana na Simba ili twende nusu finali lazima tumfunge Simba. Hiyo ndo mechi ninayotamani sana. Au ili tuchukue kombe la Mapinduzi tumekutana na Simba finali, hiyo ndo mechi ambayo mimi naitazama kwa ukaribu sana. Lakini hizi mechi ambazo za kukamilisha ratiba kwa upande wa Singida sio mechi za pressure kihivyo. Japo tungewafunga Simba kungekuwa kuna heshima yake, lakini Simba walikuwa wanahitaji zaidi hii mechi kuliko sisi.
Na ulisema kwamba unawatamani kweli kweli na wala hukuwa na hofu nao.
Sikuwa na hofu nao na bado sina hofu nao. Mimi nataka tukutane nao kwenye mechi za maamuzi. Hili nawapongeza, wamepata matokeo kwa sababu bado tumecheza na Simba, lakini natamani zaidi tukutane katika mechi ya maamuzi, mechi ya kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata au kwenye kuchukua kitu. Hiyo ndo mechi ambayo naitazama kwa ukubwa sana. Lakini kwa hii niwapongeze, wamekuja na plani yao, walichokuwa nakitaka wamekipata.
Ulikuwa unasema kwamba mnasubiri, mpo na vikoi vyenu vinapepea namna hivi. Vipi, vazi limebadilika ama?
Yes, nasikia sasa hivi mashindano yatapelekwa Pemba. Pemba kule wana msemo wao ambao ni maarufu sana. Pemba Mungu arogwi. Mungu arogwi Pemba, arogeki.
Kwa hiyo tunaamini katika mechi mojawapo ambayo itapelekwa Pemba ni mechi ya Singida na Simba. Insha Allah panapo majaliwa. Bado tupo Zanzibar, bado lolote linawezekana, bado kuna mechi zinazokuja hapa za mwisho mwisho. So jamani, tuombee uzima, tujaliwe uzima, mechi ziende vizuri, fixture ije ikae vizuri, tukutane na Simba. Insha Allah tutakutana nao tena na tutarekebisha makosa ambayo yametokea.
Kwa hiyo Unguja hapa panarogeka, sio Pemba.
Pemba ndo msemo maarufu. Sasa Unguja bwana, mimi nilichokuwa najua leo Stars, leo referee ni Stars. Kwa hiyo nimekuja kumwangalia baada ya mchezo sijaona kama ana sijida. Sasa na mashaka alibadilishwa dakika za mwisho, lakini amejitahidi, amechezesha mchezo vizuri. Kusema kweli mechi ilikuwa na pressure, ameweza kuimudu mpaka mwisho. Haijaisha. Kwa Simba ni ushindi kwao, lakini kwa Singida haikuwa mechi yenye mazingatio makubwa kiasi hicho cha kusema kwamba tumepoteza tusikitike. Hapana, tunawapongeza, wametufunga, lakini bado tunaamini tutakutana nao kwenye mechi nyingine muhimu zaidi.
Sasa kwenu nyie kama Singida, utaratibu wa kutambulisha wachezaji ama usajili mpya uko namna gani katika kipindi hiki cha dirisha dogo?
No, kwa sasa bado tumefungiwa na FIFA, nadhani mnafahamu timu yetu bado ipo katika kifungo. Hatujafunguliwa kwa sababu kuna kesi ambazo zinaendelea. Tukishamalizana na hayo madai, tukafunguliwa, tunaweza kuzungumza zaidi. Lakini kama suruali na kutosha kaka, mkanda wa nini? Timu yetu imejitosheleza, ina wachezaji wa kutosha ambao wanaweza kutuvusha mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo hatujaona mahitaji ya kiufundi kihivyo, sijamsikiliza kocha akizungumzia mahitaji ya kiufundi, bado anaamini kwenye kikosi tulichonacho. Kwa hiyo hata kama tusipofunguliwa, endapo tumeshindwa kuzimaliza kesi hizi ndani ya muda mpaka dirisha dogo likafungwa, bado tuna timu ambayo mmeiona timu ya Singida hapa.
Lakini ndio hiyo kwenye ligi kuu kule bado inasusua.
Bado yes, ndio tumekuja kurekebisha makosa hapa. Timu inapocheza hapa na ligi kuu tofauti, umeona kuna mambo ambayo yanafanyika na timu sasa hivi ipo chini ya Msauzi Tabo Kraus ambaye anaonesha ana kitu. Uongozi tena, hii ni wape exclusive. Uongozi wa Singida umeamua kumwachaachia kwanza Tabo kumwangalia, kwa sababu ameonesha ana kitu, kumsogeza sogeza mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo tutamwangalia, hatutakuwa na mpango wa kuongeza kocha yoyote kwa sasa. Yeye ndo atakuwa kocha anayekaimu nafasi hiyo akiwa anaangaliwa. Akienda vizuri mpaka mwisho wa msimu tutamtumia kwa muda mrefu kwa sababu ameonyesha na kitu na tayari ameibadilisha timu katika uchezaji na namna ya kutafuta matokeo.
Asante sana.
Asante.